2013, tukasimama na yeye 2017, tumefanya hii kazi yote. Ati anasema hakuna mtu ya kutuongoza sisi watu milioni 10, mpaka anaenda kukodesha mtu ya kulala, mtu ya kitendawili ati aongoze sisi. Hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Hiyo tumekataa kabisa. Ama mnasemaje? Si tumekataa mtu ya kitendawili. Kitendawili hana agenda, kitendawili hana plan. Mimi nauliza nyinyi, si mimi nimekuwa deputy president ya Uhuru Kenyatta? Si tumejenga barabara hata hapa Nyeri kilomita karibu 500? Si tumeunganisha stima watu karibu 150,000? Ni kweli ama si kweli? Tumejenga Technical Training College 6 mpya hapa Nyeri, ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya kitendawili ambayo imeonekana hapa Nyeri iko wapi? Iko kazi yote amepanga? Hata siku ile alikuwa prime minister kuna kitu alipanga? Sasa mtu ambaye hajapanga akiwa kijana, akiwa hapo amefikisha miaka 80, saa hii ndiye atajua kupanga vile Kenya itaendelea? Hapana, hapo hapo Uhuru umetuangusha. Hapo hatukubaliani na wewe. Kitendawili ni mtu ya kupelekwa nyumbani. Na ni mzuri, juzi rais amesema ata handover kwa yule mtu ambaye amechaguliwa na wananchi. Hapo tuko sawa, si ndio? Si nyinyi ndio mtaamua? Zamani walikuwa wanatuambia ya kwamba ati deep state ndio itaamua, ati na system ndio itaamua, lakini sasa wamekubali raia ndio wataamua, si ndio? Na ametuambia yule mtu ambaye hatapata aende nyumbani na Uhuru Kenyatta, si ndio? Sasa bwana Kitendawili, umesikia? Using'oe reli, usipange fujo, usipange maandamano, usipange kujiapisha. Tukikumalizia asubuhi, enda nyumbani vile rais amesema. Ama mnasemaje Nyeri? Ama mnataka huyu mtu apange tena mambo ya kung'oa reli? Si huyu mtu aende nyumbani? Aende nyumbani, sio? Nasikizeni watu wa Nyeri, wacha mimi niwaulize. Wacha mimi niwaulize. Si huyu mtu ametusumbua sana jameni. Alihangaisha Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Akakuja akasumbua Kibaki, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza nini, mpaka Kibaki akaenda retire. Ndio huyu amekuja akaingilia serikali yetu mlango ya nyuma, inaitwa handshake. Amekuja kukoroga ile serikali yetu, Big Four imepotea. Bei ya unga 230, bei ya mbolea 6000. Ni kweli ama si kweli? Siku hizi Uhuru hajui hata nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura. Imagine saa hii Uhuru anafikiri sisi ndio maadui wake. Ati kina Raila na Junet ndio marafiki ya Uhuru. Si ni maajabu? Ni maajabu ama si maajabu jameni? Si amekoroga mtu yetu huyu, mtu ya kitendawili? Si mulisikia hata ule Kalonzo alikuwa running mate yake, amemhangaisha mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Imagine mtu ambaye umemsupport 10 years, alafu anakuja kumwambia Kalonzo, wewe Kalonzo, jina yako ni nani? Enda fanya interview. Kalonzo ameenda interview ati ya running mate. Kalonzo ameenda hapo interview, jina yako Kalonzo Musyoka. Uko na kitambulisho? Eh. Hii ni madharau, si madharau jameni? Mnataka huyu jamaa aendelee kutesa watu? Jameni, watu wa Nyeri, mtusaidie tupeleke hii mtu nyumbani. Awache kuhangaisha Wakenya. Ndio tuweze kupanga Kenya vizuri. Nyeri tutakubaliana, tutatembea pamoja. Hebu nione watu wa Nyeri wala wanasema tutatembea pamoja. Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Jameni, mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Nyeri mjitokeze tarehe 9 mwezi wa 8 ndio tuweze tupige kura tutengeneze Kenya mpya. Nyinyi mko tayari tupige hiyo kura pamoja? Si mnaona hawa jamaa tayari wameona tunawashinda. Wameanza kujaribu kuleta ukora. Mara Kitendawili anasema ako na shida na IEBC, mara ako na shida na register, mara ako na shida na sijui form sijui gani, mara ako na shida na Chebukati. Si anataka kupanga ile maneno tena, ile ya kukataa matokeo ya uchaguzi. Lakini tumemwambia bwana Kitendawili, this year hatuwezi kukuruhusu upange mambo ya maandamano. Si namna hiyo?
Tunaelewana? Tumekubaliana? Juzi mumeona wanaanza kujaribu kupiganisha Wakenya. Sisi tunasema kama Kenya Kwanza tutafanya uchaguzi wa huru na haki na amani. Hatuwezi kukubali mtu yeyote apange mambo ya kuwachochea Wakenya. Wakenya wanajua watapiga kura kwa nani, kwa vipi, na tutaheshimu kila mtu apige kura mahali anapenda. Ama namna gani jameni? Na tunawauliza wale wanataka kutumia machifu. Machifu ni wafanyikazi wa serikali ya Kenya na wanahudumia Wakenya wote bila ya kujali kabila ama dini ama rangi ama mirengo ya kisiasa. Si namna hiyo? Watu wa Azimio, tafuteni wafanyikazi wenu, wachana na machifu. Machifu ni wafanyikazi wetu sisi wote kama Wakenya. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Lakini machifu wametuambia ati watachukua ile pesa wafanye, watanunulia bibi zao marinda na mambo ingine mengine, waendelee. Hii mambo ya siasa tutanyorosha hawa tarehe 9 mwezi wa 8. Watu wa Nyeri mko tayari? Saa hii wamekwama kukwama. Ndio mnaona sasa wameanza kuona maneno mingi, ukora mingi, lakini tumeziba njia yote, hakuna mahali hao watu watapitia. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Watu wa Nyeri tutatembea pamoja? Tuihamue. Fio. Kabisa. Hebu nione wala anasema tuko pamoja. Basi wacha nimkaribishe running mate wangu, Deputy President wa tarehe 10, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.